Kuna mambo ambayo husababisha maombi yawe na nguvu. Yako mengi, ila nikwambie machache. Jambo la kwanza ni kuomba kwa mzigo. Kuomba kwa mzigo maana yake nini? Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utakuta kuna habari imeandikwa pale. Mfalme Herode alimkamata Yakobo akamuua, akamkamata na Petro akamweka gerezani ili aje kumuua baada ya muda fulani. Lakini kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi au kwa mzigo. Kuomba kwa mzigo maana yake ni kuomba huku ukiwa hujaridhishwa na kile ambacho kimetokea. Ni kuomba ukiwa umemaanisha kabisa. Na neno la Mungu linasema walipoomba kwa namna hiyo, malaika alitumwa kwenda kumtoa Petro gerezani. Jambo la pili ni kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani maana yake nini? Ni kuomba ukiwa na uhakika kwamba kile ambacho unakiomba Mungu anakisikia na kitakuwa kama jinsi ambavyo umemuomba Mungu. Kuomba kwa imani ni kuomba sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kuomba kwa imani, unaomba ukiwa unatarajia kwamba hicho ambacho unakiomba kitakwenda kutokea na una uhakika kabisa kitatokea. Unaomba sawasawa na neno la Mungu. Jambo la tatu ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu maana yake, kwanza ni kuomba sawasawa na neno la Mungu. Pili ni kuomba sawasawa na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza kuomba. Hayo ni mambo matatu ambayo husababisha maombi yawe na nguvu. Na si hayo matatu tu, yako mengi, ila nimekueleza hayo matatu ili yakusaidie katika maombi. Barikiwa sana.